Jana ilikuwa ni siku muhimu sana kwa historia ya shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, baada ya ujio wa ndege kubwa kabisa ya Boeing 787-8 Dreamliner kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kupokelewa na viongozi wakuu wa nchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hiyo ni ndege ambayo inachukua abiria 262 na itaanza kutoa huduma kwa safari za ndani katika vituo vya Dar es Salaam, Kilimanjaro na Mwanza, na mwezi Septemba itaanza safari zake kwenda Bombay nchini India, Guangzhou nchini China na Bangkok nchini Thailand, na kwamba utaratibu umeanza ili ifanye safari za kwenda Uingereza na miji mingine mikubwa duniani. Na akasema kwamba hadi kufikia Januari 2020 ndege nyingine ya aina hiyo ataileta, yani ataleta ndege ya pili ya aina hiyo. Sasa watu wengi sana wamefurahishwa na hilo, wakiwemo wasanii mbalimbali ambao wametumia akaunti zao za Instagram kumpongeza rais pamoja na shirika la ndege la Air Tanzania kwa kuleta ndege hiyo. Diamond Platnumz ameandika ujumbe mrefu zaidi akisema, super proud of my president and my government. Binafsi ilikuwa inaniumiza sana kuona nchi yetu inakosa kuwa na shirika lake lenyewe la ndege. Walau leo hii nasi tumepata cha kujivunia mbele za watu, na naamini huu ni mwanzo tu, mengi yako njiani. Wasiopenda kufanya kazi na kulipa kodi ndio watalalamikia uongozi wako, maana wanataka vya ubwete au maisha ya mkato. Ila mie binafsi nafurahishwa na uongozi wako, maana sio mtu wa ahadi, ni mtu wa vitendo, yaani unalolisema unatekeleza haswa. Na nchi haiwezi kujengwa bila kuwa na pesa, na naamini moja ya njia kuu ya nchi kuingiza pesa ni kupitia kodi. Na naamini pengine Watanzania wengi mwanzo walikuwa wavivu wa kulipa kodi, maana walikuwa wanaona kodi zinalipwa ila vitu vinacheleweshwa kufanyika nchini, halafu wanaishia kutambiwa na kuletewa dharau na watoto wa viongozi mtaani. Ila kwa spidi hii mpya, naamini kila Mtanzania atakuwa na moyo na furaha ya kulipa kodi, kwa sababu sasa hivi spidi ya utekelezaji imeongezeka na kila mtu anaona waziwazi, na watoto wa viongozi siku hizi tunaheshimiana, no kunyanyasana. Wakinyanyasa mtu ama kuleta dharau za vitambo, kujifanya wanachezea hela, wazazi wao fasta wanatuliwa. Na hii ndio Tanzania tunayoililia siku zote, yaani Tanzania ya kwetu sote. Shukran sana Mr. President, chama na serikali nzima kwa ujumla. Shukran pia hata vyama pinzani, kwani naamini changamoto zenu ni mchango pia kwa serikali kuzidi kufanya kazi bora. Vanessa Mdee pia amechangia kwa kusema, mimi binafsi nilikuwa nachoshwa na maconnection. Naamini huu ni mwanzo wa mabadiliko. Najivunia kuwa na ndege yetu Air Tanzania. I support this movement. Turinge sasa na sisi. What airline are you flying? Jibu Air Tanzania. Ka na Alikiba vile vile ameposti picha hiyo ya ndege hiyo na kisha kuandika Love Air Tanzania. Na mwingine aliyetoa pongezi ni Wema Sepetu ambaye amesema, can't wait to see the inside. You did well Mr. President. You did well. The wings of Kilimanjaro, our very own beauty in the clouds. Naye Jux ameandika proudly Tanzanian. Hongera sana Air Tanzania. Wewe una mtazamo gani? Una lolote la kupongeza? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.